Ni hali iliyokumba kijiji cha Namusi, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Kitendo cha Christine Nangila kukatiza maisha ya wanawe walio na umri wa miaka 10, 6 na 4 na baadaye kujitia kitanzi kimewaacha wenyeji na maswali chungu nzima.
Nikaenda kwa hii dirisha nyuma, nikaita mtoto mdogo wa miaka 7, ndiye alikuja akaitikia, akaanza kulia. Kamuuliza mama ako wapi, hata akasema hata mimi sijui.
Ni uchungu kwa kina mama sisi tena, kama mama mzazi huyo, kama ni mtoto wangu first born wangu, nimepata hasira tena, alikuwa anapenda hao watoto yake wajukuu walikuwa wananipenda.
Inadaiwa mwanamke huyo alitekeleza kitendo hicho wakati wanawe walipokuwa wamelala, huku mmoja akinusurika unyama huo uliopoteza maisha ya nduguze.
Tunajaribu kuchunguza, kuuliza bwana yake kama kulikuwa na kutoelewana.
Maiti hizo zimepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya wilaya ya Bungoma. Na si hayo tu, kwani simanzi imegubika eneo la Mai-Mahiu, kaunti ya Nakuru, baada ya mwanamume mmoja kujitia kitanzi baada ya kumuua mkewe kufuatia mzozo wa nyumbani.
Mi akaniambia tu ati penye watoto wetu wako nikae karibu na wao milele. Na akaingia na huko, nikamuuliza anataka kufanya nini, akaniambia hakuna.
Inadaiwa kuwa wawili hao walikuwa wakizozana mara kwa mara kufuatia uraibu wa mwanamke huyo kubugia mvinyo. Na katika kaunti ya Kirinyaga, wenyeji wa kijiji cha Gadhudhini waliamkia tukio la kushangaza baada ya kupata maiti ya mwanamke iliyokuwa bila kichwa ambacho baadaye lilipatikana ndani ya choo. Mwanamke huyo ambaye alistaafu kama mwalimu wa shule ya upili alikuwa akiishi na mwanawe ambaye maafisa wa polisi sasa wanamhoji ili kubaini chanzo cha mauaji hayo.
Ya watu kuuana hapa Kirinyaga imekuwa mingi, na tunaomba serikali ifanye lolote ambao wanaweza kufanya hii mambo ifikie mwisho.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.